Ule ujirani. Ukimkosea jirani kuna hatari kubwa ukaenda motoni kwa kumkosea jirani tu. Ndugu zangu katika imani, nyingine hadithi hapa ndugu zangu ambayo inamaliza hotuba yetu, Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema arbaa minas saada, mambo manne yatakupa furaha katika dunia. Kama mtu anaya mambo manne ajielewe vizuri na asikie vizuri. Kama una haya manne basi una furaha katika dunia. Mambo gani hayo? Albaitun wasi'a, nyumba kubwa pana, vyumba viwili vitatu, watoto chumba chao, wageni chumba chao, hapo utapata furaha. Kisha ukasema walmarkabul hani, na kipandwa kizuri, new model, kuna gari nzuri mashallah, unaweza ukawasha ukaenda ukarudi, safari zako zikawa nyepesi, una saada katika dunia, mshukuru Mungu sana. Kisha wakasema walmar'atu salih, walmar'atu as-salih, mke mwema, ama walmar'atu saliha, mwanamke mwema. Kama mwanamke mwema, basi ndugu zangu una furaha. Mwanamke ambaye mnashauriana katika mazuri, anakutakia mema, sio mwanamke ambaye ana mambo ya kukurudisha nyuma katika maisha. Kisha la nne ndugu zangu akasema wajarun swaliha, na jirani mwema. Wajarun as-saliha ama wajarun swaliha, jirani mwema. Wewe unaweza kuona jirani mtoto tu akikohoa kidogo anakuja kugonga mlango, kongo knock knock. Ah, mtoto wako anatia fujo. Ah, mimi sitaki mtoto fujo, mtoto analia usiku mzima. Sasa huyu si mtoto wao hujazaa, huyu ni mtoto na mtoto ni lazima atalia. Mambo mengine elewa, uwe na subira na jirani yako. Lakini hapana kitu kidogo mtu anafungua mziki wake mpaka unakwenda kwa nyumba za jirani. Mtu anapiga kelele katika sherehe zake na kadhalika, majirani wote wanakosa amani. Mpaka wakasema una kheri yoyote ilete kwa jirani. Unakuta mtu jirani zake wana magaraji hapa, anachukua gari anapeleka Umbilo, gari ana kazi yake anapeleka huko. Hao ndugu zako wa karibu hapa ndoa kwanza wape kazi. Una kheri yoyote wanatoa msaada sehemu fulani. Hapana kwenda kuambia watu wa Mazibege, ambia wakina mama wa hapa, ambia ndugu zako hapa sehemu fulani ni moja mbili tatu. Jirani zako ndo wa kwanza. Umepata kheri yoyote, ongea na jirani zako. Mpaka hadithi nyingine nasema mtu unapopiga mboga katika wakina mama, weka supu, jirani atakuja kuomba, mpe. Tuliona zamani, sijui kama leo yako tena, watu wakipika kama vile sombe na mifupa nini, bakuli linapakuliwa na sombe, wali peleka kwa mama fulani, angoji kuomba, ama wali kwa maharagwe, linapakuliwa bakuli likubwa sana, mpelekee mama fulani. Watu wakawa na mapenzi makubwa. Leo watu wamekuwa na roho mbaya. Mtu unakuja kuchukua nguo ya deni, mtu anachukua nguo ya deni, nguo mbili tatu, kulipa zile nguo inakuwa ni mtihani, au kiatu. Utavunja ujirani juu ya kupenda madeni. Kwenye hadithi ya mwisho ndugu zangu, Mtume aliulizwa ayu dhanbin a'zam inda Allah, dhambi gani kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu? Akasema kumuua mtoto wako, akasema kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. La pili akasema kumuua mtoto. La tatu akasema kuzini na mwanamke yoyote wa jirani yako. Mtu unaona huko hapa hapo unakwenda kuharibu, unakwenda kufuata kwa mtoto wa jirani kwa kuzini, sio unataka kuoa, au mke wa jirani. Mtu anamkutia mke wa jirani, akitoka anamfuata wewe. Kuna mwingine mke wa mtu, mke wa jirani, mtu anamwangalia, kuna mtu anamwangalia mke wa jirani yake, anamwangalia wallahi, muangalia mkazi yako. Wewe ni mke wa jirani yako utafanya nini? Wewe tu kama vile mimi hapa nitangaza nataka kutongoza mke wa pili. Je, yule shehe wewe anapenda wanawake sana shehe. Ni zini. Maana kwa kutafutiana sisi kwa sisi majirani mabaya mpaka na jambo la kheri watu wanasema ule naye sasa alifanya nini? Shehe Hamisi hapa hapa. Ana mke tena ashazaa naye watoto, anakwenda tena kuoa. Sasa si jambo la kheri, anastiri huku. Patapatikana kizazi kicha Mungu, watoto watazaliwa pengine wacha Mungu. Lakini kwa nini tunatafutiana mabaya? Mpaka ukufanya baya watu na zuri wanalipambia liwe baya. Sasa kwa nini hatutakiani mazuri? Ndugu zangu, Mkirundi wanasema umubanyi niwe muryango. Kwa Kiswahili wanasema jirani ni ndugu. Tutakiane mazuri. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتوب يا مولانا انك انت التواب الرحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا امتحان المسيح الدجال واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وانهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقيموا الصلاة.